Unajua neema ni kitu unapewa ambacho hukustahili. Kwa hiyo kwa kweli atukuzwe kwa neema aliyotupa. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Anasema ametuneemesha katika huyo mpendwa, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba nikutajie vitu hapa. Kitu cha kwanza ambacho tumekipata, kitu ambacho kiko ndani ya huyu Kristo Yesu kwa ajili yako. Sawa jamani? Nataka niongee hivi kabla sijaiongea hiyo point. Naomba nikwambie hivi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, sawa, wakati mwanadamu anaumbwa, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sawa? Kwa mfano wa Mungu mwanadamu akaumbwa. Huyu mwanadamu Mungu ni nani? Ni roho, si ndio? Kwa hiyo huyu mwanadamu aliumbwa katika roho kwanza. Sawa? Ukienda sura ya pili anasema mwanadamu akatoka kwenye mavumbi ya ardhi. Sawa jamani? Bwana asifiwe. Akatoka kwenye mavumbi ya ardhi, lakini Mungu akampulizia pumzi yake, maana yake roho yake, akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo maisha yetu yanaanzia rohoni kuja wapi? Kumbe vitu vyetu kabla hatujaviona kwenye mwili, kuna mahali vipo ambako ni wapi? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu alipokuja kwetu, sawa jamani, miongoni mwa kitu ambacho tulikuwa tumekipoteza kwa kumkosa Yesu ni zile baraka za Mungu za rohoni. Bwana asifiwe.